Mwanangu mmoja amekosea, anajenga watu mpaka kwenye madawa ya kienyeji, na ananisikia, maana ananifuatilia. Anaruhusu mshirika anakunywa dawa za kienyeji, dawa za mitishamba, na kanisa la leo liko hapo, na mnasema zimetengenezwa, wanasemaga kwamba zinatokana na nini? Dawa za hospitalini zinatokana na mitishamba, ndivyo mnavyosema. Na mmezipa dawa, mmezipa jina zuri, mnaziita tiba asili. Lakini Zaburi inagoma. Hii wanayokariri wakina Dorcas hapa, Zaburi ya kwanza inagoma. Kunywa dawa za kienyeji ni kusimama katika njia ya wakosaji. Wakosaji ni watu ambao hawajaokoka, ndio wanaotumia madawa ya kienyeji. Sisi ni mambo mawili, unaumwa ni mambo mawili tu. Kanisa ni mambo mawili. La kwanza hospitalini, pili jina la Yesu. Kwisha. Hospitali na jina la Yesu, hospitali na jina la Yesu, kwisha. Sasa mwingine anasema mbona mchungaji, hivyo vidonge vinatengenezwa na mitishamba? Na mimi nakuuliza swali, pombe inatengenezwa na nini? Na mawe na mchanga. Mnajua pombe inatengenezwa na vitu gani? Nafaka. Ndizi inatengeneza pombe, basi tunywe na pombe, kwa sababu pombe inatengenezwa na nini? Na vyakula. Kama hicho ndicho kigezo, ni kweli nakubaliana na wewe kwamba mitishamba ndiyo inayotengeneza dawa za hospitalini. Nakubaliana na wewe. Lakini swali, pombe inatengenezwa na kitu gani? Na chakula. Kwa hiyo tunywe na pombe. Unakataaje na wakati inatengenezwa na nafaka? Inatengenezwa na nafaka. Kwa hiyo na yenyewe hamna shida. Tunywe na yenyewe tubugie. Tayari tutakuwa kanisa tena. Kwa hiyo wote wanaotumia dawa za kienyeji wote wako kwenye njia ya wakosaji. Ni sawa leo nikute nacheza bao kijiweni, nacheza draft, nasukuma draft. Ukishakuwa mnyenyekevu unapewa uhuru. Ndio maana Mungu anasema anawapinga wenye kiburi, ila anawapa neema wanyenyekevu. Mnyenyekevu anayo neema. Neema, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Hata unapopita kwenye jaribu linakuja saizi yako. Mungu anafanya mlango wa kutokea kwa sababu unayo neema. Neema, Mungu atakukutanisha na watu usiotarajia, kwa sababu neema itawaleta. Neema italeta vitu vingi sana. Neema, jambo ambalo mtu anafanya kwa muda wa miaka 10 ndipo alipate, neema inaweza ikalileta ndani ya miezi miwili peke yake, ukapata neema ya kuwa nalo. Wengine wana struggle miaka 10, lakini wewe neema inarahisisha mambo. Neema inarahisisha mambo. Neema inarahisisha mambo. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mnyenyekevu unapata neema, neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Biblia ndivyo inavyosema, inasema kikaribieni kiti cha rehema ili mpewe neema ya kuwasaidia wakati wa mahitaji. Neema ipo special kwa ajili ya mahitaji yako uliyonayo, mahitaji ya kiroho na mahitaji ya kimwili, mahitaji ya afya, mahitaji ya uchumi, mahitaji mbalimbali ulionayo. Unahitaji tu neema, na ili upate neema, siri ni kuwa mnyenyekevu, siri ni kushuka, siri ni kuwa mpole, siri kubali kuelekezwa, kubali Biblia kuongoze, kubali. Ukikaidi ukawa mkaidi, jambo ambalo ungelipata ndani ya miezi miwili mitatu au mwaka mmoja, unalipata baada ya miaka 40. Umechoka sana, unaacha watu wanagombania.
Juzi nimekutana na mtu ana miaka 70 ndo anasema nataka nihubiri dunia nzima. Yaani miaka 70 ndo ana maono ya kuhubiri dunia nzima. Na hana hata mshirika hata mmoja. Lakini anasema mimi nina maono ya kuhubiri dunia nzima, dunia nzima, nataka nihubirie. Nikamuuliza sasa, nikajua kwamba labda ana kanisa kubwa la kumsupport. Nikamuuliza, mtumishi wa Mungu, wewe kanisa lako liko wapi? Akasema kwamba mimi hata kanisa bado sijaanza, lakini Mungu amenipa miaka 70. Umeshachelewa hiyo, huna neema. Huna neema. Ukiwa mnyenyekevu, Biblia inasema Mungu anawapa neema wanyenyekevu. Neema ndiyo inaleta vitu vyote. Neema itakupa watu sahihi. Sema ameni nzuri kwa jina la Yesu. Neema inakupa watu sahihi. Neema inakupa vitu sahihi, vitu vya kudumu, vitu vyako, sio vitu vya kupita, vinakuja vya kwako. Kama ni watoto utawapata kwa neema. Ogopa sana kupata watoto nje ya neema, watakuwa mwiba kwenye maisha yako. Lakini wakija wale ambao umewapata kwa neema, aisee, watakufiti.
Mwambie Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua. Pokea heshima Baba, pokea shukurani, pokea sifa Yesu, kwa namna ulivyosema na kanisa lako na watoto wako. Wengine wako kwenye TV hii ni waaminifu, wanakutumikia kwa uaminifu, sio waigizaji, sio wana maneno, mioyo yao imekukaribia, wana mioyo minyofu. Naomba baraka kwa ajili ya wanangu walioko ndani ya Pentekoste TV. Baba wabariki, bariki kanisa, bariki Tanzania, inua Tanzania. Yesu uliyenipa Tanzania, inua Tanzania. Nipe Joshua Baba, nipe Joshua, nipe Joshua, nipe Joshua, atakayebeba mkoba, atakayebeba kijiti, aliye tayari Baba, aliye tayari Bwana, nilete Joshua, nipe Joshua Yesu, ninaomba Joshua, mulete Joshua, watoe mbalimbali mahali, walete Yesu, walete wakina Joshua, walete.
Iko.